Tatu, leadership skill, uwezo wa uongozi. Kufanikiwa kidogo unajihitaji mwenyewe, kufanikiwa sana unahitaji watu wengi, na ili uwe na watu wengi lazima uwe na uwezo wa uongozi. Learn. Watu wengi wakisikia uongozi wanajua ni political leadership. No. Kwenye family unahitaji leadership. Kwenye business yako unahitaji leadership. Kwenye profession yako unahitaji, kila mahali unahitaji leadership. Namba 4, communication skill. Uwezo wa kuwasilisha mambo na kuwasiliana. Sio kila anayeongea anawasiliana. Kuna watu wanaongea wanapiga makelele. Ndio maana tunasoma the art of communication. Uwezo. Kuna watu wana uwezo mkubwa hata hapa upo, lakini kinachokwamisha tu ni kwamba huwezi kucommunicate idea zako. Unaweza kuwa kwenye kikao, unajua huwa naambia hata kwa mfano watu ambao mmeajiriwa mko hapa au mtaajiriwa au hata kwenye kikao cha business, hakuna kitu kinakufanya ustand out kama kwenye meetings au gathering, workshop, something like that. Afu akatoa opportunity. Kuna mtu ana kitu cha kusema. Those are the moments yule anayeongea ndo anakumbuka kuliko watu wote. Sasa ili uweze kusema vile, maana lazima uwe na uwezo wa communicate. Kama unaweza kucommunicate, utakuwa na mawazo mazuri, lakini hakuna mtu ambaye anayajua. Na chochote kizuri ulicho nacho ambacho watu hawakijui hakina faida kwako, kwa sababu value yako inatokana na watu wengine kufaidika. Ndio wanasema thamani ya mwembe ni embe inazozalisha. Kwa hiyo mwembe unaitwa kwa jina unachokizaa, na wewe jina lako na brand yako ni kile unachokizalisha, ndio watu wanaita jina lako. So communication, learn the art of communication. Usishout, communicate. Sasa hizi tuna kizazi ambacho kinapiga makelele lakini hakiwasiliani. Kina complain, lakini ukiangalia hoja, mtu anaweza akakutumia message. Kama napata message nyingi sana. Mtu anaweza akakutumia message ndefu kweli, ukaisoma hadi mwisho hujaelewa anataka nini na hujaelewa anamaanisha nini. Inabidi mpaka umuulize tena, what do you want? Bado hiyo pia atashindwa kuielezea. Kwa hiyo unapo communicate, watu wengine wanashindwa kukueleza kwa sababu pengine na wao level of communication inakuwa ni ndogo, au wengine wanaogopa utakuwa offended. Kuna story moja nishakusikia, mchungaji alikuwa anafundisha kanisani, alafu kila akifundisha kuna huyo mama alikuwa analia kanisani. Every time he preaches, kuna mama alikuwa anakaa kwenye nguo yake moja analia. Yule mchungaji akasema, katika watu wanaguswa na neno, huyu mama anaguswa sana na neno kwa kweli. Kila sasa somo lote atakalohubiri, akifundisha upendo, mama analia. Utoaji analia. Mambo ya mbinguni sio analia. Siku moja akasema hapana, huyu mama huyu ngoja nimuulize, itakuwa katika yaani watu wote wanielewe, huyu ndo ananielewa kuliko watu wote huko kanisani. Ngoja nimuite ili nimwambie siri yake, siku moja naye atoe ushuhuda, awaeleze watu wengine namna ya kupokea neno. Kwa akamwita ofisini. Mama amekuja amekaa, akamwangalia hivi akaanza kulia. Kabla mchungaji hajasema chochote. Mchungaji akasema kwa kweli huyu mama anaguswa sana na huduma yako. Akamuuliza, mama, nataka uniambie tu siri moja, kwa nini kila wakati unaguswa sana na neno? Akasema sijui nisemeje unielewe. Mimi ni mjane, mume wangu amefariki. Lakini alipofariki aliniachaga beberu la mbuzi. Lile beberu nilikuwa nalipenda sana. Lilikuwa lina ndevu nyingi na tulikuwa tujazikata zile ndevu kwa muda mrefu. Bahati mbaya ndo lilikufa. Na lile beberu mimi lilikuwa linanikumbusha sana mume wangu kwa sababu ilikuwa zawadi aliniachia. Sasa mchungaji, hizo ndevu zako zimefanana kabisa na lile beberu. Kila nikikuangalia. Sasa wewe unaweza kufikiri watu wanafurahia unachokiongea, kumbe watu wana mawazo mengine tofauti. So to wind up on this first thing, unapoanza, naomba unisikize vizuri, unapoanza unahitaji 85% iwe ni technical skill, 15% inakuwa ni people management skill na personal skill. Unapofika juu kwenye beyond average, umeshajiset apart, pyramid inabadilika. Unahitaji zaidi personal skill na people management skill, na 15% zinakuwa technical skill. Kwa nini? Kwa Sababu by that time unakuwa leader, una watu wengi wanaweza kufanya vitu kwa niaba yako. Na kazi ya kiongozi ni kujua nani akae wapi kwa wakati gani, afanye nini ili apate matokeo gani, lakini mwisho wa siku akifanya wote, credit unapata wewe. Ndio maana ya kiongozi. Jambo la pili unalohitaji ni kujitofautisha. Unahitaji strategic people. Unahitaji watu wa kimkakati. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Hebu naomba mgeukie jirani yako mwambie sentence. Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako.
Hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako.
Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji kila mtu kwenye maisha yako. Ni kweli unahitaji watu kwenye maisha yako, lakini hauhitaji mtu mmoja wakati wote kwenye maisha yako. Unapohusiana na watu, kuna namna nne zinatokea kwenye mahusiano yako. Moja, kuna watu ambao wewe unawaongezea thamani. Ni kundi la kwanza. Wewe unawaongezea thamani.
Kwenye hizi tatu.
Pili, kuna watu ambao wao wanakuongezea wewe thamani. Tatu, kuna watu ambao munaongezeana thamani. Alafu nne, kuna watu ambao hakuna kinachotokea na hakuna kinachoendelea, unapoteza muda. Sasa watu wengi wana hili kundi la nne na wana kundi la kwanza. Wana watu ambao hawabadilishani chochote, lakini wana watu wengi ambao wao ndio wanaongezea thamani, lakini wao hawana thamani yote ambao wanaipata. Sasa unapotafuta strategic people, unatakiwa ujue kwamba cheap people are everywhere but valuable people hard to get. Watu wa kawaida wako kila mahali, ila watu wenye thamani ni ngumu kuwapata, na ndio maana wana thamani. Naomba nikukumbushe thamani ya kitu pamoja na fakta nyingi zinazohusika. Kuna fakta mbili muhimu. Moja ni uadimu wa hicho kitu. Uadimu. Tanzanite ina gharama, sio kwa sababu tu ya urembo wake, ni kwa sababu ni ngumu kuipata mahali pengine popote. Dhahabu ni the same. Uadimu. Pili ni upekee. Ukiwa na uadimu na ukiwa na upekee, umeshajitofautisha. Na mara nyingi ule upekee ndio unatengeneza uadimu, kwa sababu watu wengi watakuwa wanautafuta ule upekee. Sasa, how do you attract and maintain valuable people in your life? Unawezaje kuwavutia na kuwatunza watu muhimu kwenye maisha yako? Nitakupa mbinu 7 za kuzitumia. Kwa nini tunajifunza hii? Kwa sababu chochote unachokihitaji kwenye maisha yako kipo kwenye mkono wa mtu leo. Kazi unayotafuta, pesa unayotafuta, fursa unayotafuta iko kwenye mikono ya mtu. Hata kama wewe ni mwombaji, unaswali sana, unafunga sana, unaenda kanisani, mwisho wa siku your blessing has to pass through the hands of people. Kwa ukiignore understanding yako ya watu, umepoteza kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Nilisikia mtu mmoja alisema, if God says yes and the man that has to be used by God to bless you says no, it is no. Umenielewa vizuri? Mungu akitaka kukubariki wewe, atanigusa mimi ili nikubariki. Mimi nikikataa, maana yake baraka zako umefanya nini? Umezikosa. You cannot avoid the factor of the man in the question of success. Sasa unapataje watu muhimu na unawatunzaje? Moja, define your mission. Amua au tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Amua na tambua unatafuta nini kwenye maisha yako. Ndio maana kwenye exclusive mentorship tunajifunza life mission statement. Kama hujui unachotafuta, hakuna atakaye kutafuta. Watu wanavutiwa na kitu unachokipursue kwenye maisha yako.
Umesikia Dr. Anna alivyoongea? Amesema hivi, alivyoanza kubadilisha vitu anavyoviposti na profile picture yake na vitu anavyofanya, inbox anaanza kupokea message za nataka kufanya kazi na wewe, tunawezaje kufanya biashara pamoja? Ina maana alipobadilisha mission yake akabadilisha aina ya watu anaowavutia kwenye maisha. So you have to define mission yako. Namba 2, onyesha passion yako kwa mwendelezo. Show your passion in consistency. Onyesha passion yako, kitu unachokipenda kwa namna endelevu, kiwango ambacho mtu aseme aisee, huyu jamaa nilikuwa simuamini, lakini hawezi akakomaa kwenye kitu cha namna hii ambacho hakina matokeo. Kwa taarifa yako, watu wanakuwa attracted sana passion yako. Mimi nimeanza kupost kwenye mitandao ya kijamii consistently 2017. Kwa nyuma nilikuwa sio sana, lakini 2017 nimepost consistently. Kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika. Kwa sababu unafuatilia mitandao ya kijamii, kama kuna siku ambazo sijapost zinahesabika. Labda kuna changamoto kubwa sana imetokea. Consistently. Ndio maana unamsikia Sospeter anasema amenisikia 2017. Lakini leo ndo matunda yanaonekana. Kwa nini? Kwa sababu consistency. Mtu unafanya kitu mpaka anasema, unajua kwa nikwambie kwenye falsafa ya influence. Sio kwa fundisha somo nafikiri kwa Top Team Academy. Eh? Falsafa ya influence inaonyesha hivi, mtu yote duniani hata aliye mjinga na mpumbavu kiasi gani anaweza kuinfluence watu 10,000 katika muda wake wa maisha. Ndio maana mtu hata akifanya jambo la kijinga la kijinga la kijinga, akifanya muda mrefu anakuwa popular. Kweli nakwambia. Yaani wewe anza leo kutembea tu na singlet kama mwanaume. Alafu unajipost singlet kila siku, alafu post every day. My friend, utaitwa kwenye clubs, utaanza kuitwa kwenye redio, kwenye matukio makubwa utaanza kukuona kaka singlet. Kaka singlet amekuja, watu wataanza kupiga picha na wewe kwa sababu consistency na ile passion. Watu wanasema haiwezekani, huyu jamaa kuna kitu hatukijui. Kutakuwa kuna siri kwenye singlet. Sio kama mnanielewa jamani? Ndio maana passion is very important. Show your passion. Passion is energy. Na energy inaambukizwa. Maneno unayoongea ni energy. Ndio maana mtu anaweza kukutumia message hivi ukacheka. Hana sauti pale, lakini maneno yake yakakuchekesha au ukakasirika. Kwa nini? Words are energy. Kwa hiyo unapofanya kile kitu kwa mwendelezo kwa muda mrefu, mtu anasema hapana. Kuna watu wanatamani kufanya kazi na mtu ambaye anapenda biashara biashara. Anasema hapana. Kevin hajatuambia China ameendaje, lakini naamini kuna connection fulani ilitokea kutokana na unachokipost, si ndio? Niliona wakati fulani ulizungumza kidogo. Watu walikuwa wanamuona kila siku machimbo machimbo, watakuona ni fursa. Kampuni moja sio ya nini niliona ile ilimdhamini nyingine, wakaanza kuwa associated naye. Hapo unasikia tu ukifika bwana, unafika kwenye hoteli yetu, hawakutafuti wewe, wanatafuta passion yako. Sasa wewe tuje kwenye unachopost. Sasa tukiangalia kwa sasa hivi gari la nyanya limeanguka mlima Kitonga. Haya, hiyo inakusaidia nini? Show passion with consistency. Namba 3, give them value. Wape thamani au watu ambao ni wa muhimu. Sijasema wape vitu. Sio lazima iwe vitu. Wape nini? Thamani. Thamani inaweza ikawa ni professional yako. Inaweza ikawa ni advice unayowapatia. Wape thamani. Kati ya kitu kinakimbiza watu wakubwa ambacho nimejifunza very practical, huwa hawapendi watu ambao wanaenda kuwaomba, kwa sababu wao wanaombwa na kila mtu. Wao wanahangaika kutafuta watu ambao wataongezea thamani. Yaani yeye akipata mtu mmoja hata wa kumshauri tu, amesema nimeona hii kitu lakini unajua unaweza ukafanya hivi ukafanya. Sasa kweli bwana. My friend akiona simu yako hawezi kuacha kuipokea. Lakini kama kila wakati message simu ni kuombaomba na kublock na kukwepa. Add value to these people. Value, kitu unachompa mtu, whether ni kitu kwa maana kitu cha kushikika au hata sio cha kushikika, huwa kina create space kwenye moyo wa huyo mtu. Ndio maana watu wanaambia hivi, kama sasa wadada, kama umpendi mtu usipokee zawadi zake. Kwa sababu kazi ya zawadi mojawapo ni ku create space kwenye moyo wa mtu. Zawadi inatengeneza nafasi. Kwa hiyo ikiwa kubwa hutajua lini yametokea yaliyotokea. Ndio kazi ya zawadi. So, namba 4, maintain necessary boundaries.
Kumbuka tunajifunza unawa attract vipi na una maintain vipi watu wa muhimu kwenye maisha yako. Maintain necessary boundary maana yake endelea kuthamini na kuheshimu mipaka. Unajua moja ya changamoto kubwa sana ya Watanzania, yani akizoeana na mtu huwa hajui wakati gani act at a personal level na wakati gani act at a professional level. Kuna kuta mtu umekutana naye kwa sababu mlishakaa sehemu mkala mkataniana, anakukuta kwenye very important meeting, anaanza kuleta utani tena. Ah, bwana, yule pesa siku ile unamuelewa, ulimuelewa vizuri. Pesa tunazungumza mambo ya investment yako. Alafu ukimchunia anaanza kusema, ah, jamani hata kama nijui bwana. Ah, you need to know your boundaries. Sio mtu kwa sababu umemfahamu unapiga simu anytime. Saa 7 usiku. Hello. Ah, bwana nakwambia ni mkali sana. Maintain necessary boundaries. Listen and listen very carefully. Watu wengi waliopoteza watu muhimu ni pale walipojifanya kwamba wamewazoea kiwango cha kupitiliza, wakapoteza heshima ambayo walikuwa nayo mwanzoni. Na mara nyingi watu hawa hawatakuambia lini wamekuacha. Wewe utashangaa tu kuna distance imetengenezwa. Mnanielewa jamani? Namba 5, never disclose what they consider to be private. Usikifunue kile ambacho hao watu muhimu kwao wamekihesabu kama ni kitu chao binafsi. Sio siri. Sio kila kitu binafsi ni siri. Kuna vitu ambavyo ni binafsi lakini sio siri. Ila mimi sitaki watu wavijue. I don't want. Sasa wewe ukipata access kwenye huyo mtu, maana yake atakupeleka nyumbani kwake, utajua familia yake, utajua vitu anavyofanya, utasikia simu anazoongea nao, watu wanaozungumza nao, atakushirikisha. Sasa watu wengi, ili tuonyeshe kwamba tunamjua yule mtu, tukiwa tunaongea na watu wengi, ah, jamaa wachana naye, jamaa bwana tajiri yule, umeona yule pia yuko simple. Sasa si mtu lazima atauliza, pale ndo anachomekea ili sasa aonyeshe kwamba mimi niko naye karibu. Kumbe kule ndo unaharibu, my friend. If someone atasikia kitu ambacho ameshare na wewe in private, kumbuka nimesema sio lazima iwe siri. Inawezekana tu hataki watu wafanye nini, wajue, lakini ameongea na wewe in private, alafu akakisikia umekiongea kwa mtu mwingine, ushapoteza asset kubwa sana kwenye maisha yako. Na wako watu wengi ambao wamepoteza watu wa namna hiyo. Namba 6, don't bypass relationships. Usibypass relationship. Kila unapokutana na mtu muhimu huwa ana tabia ya kukutambulisha kwa watu muhimu wenzake. Please listen to me very carefully. Haya ni majanga ambayo mimi nakutana nayo sana kwa watu wengi sana. Kila unapokutana na mtu muhimu, kwa nature ya ukaribu wenu, atakupeleka kwenye vikao ambavyo utakutana na watu, mtaenda kunywa chai, mtakutana maeneo fulani na watu ambao kikawaida usingeweza kukutana nao, alafu atakuintroduce kwa wale watu. Listen to me carefully, this wisdom. Usibypass relationship. Asikukutanishe na mtu fulani muhimu, alafu ukaconnect naye, ukaanza kuwa na mahusiano na mawasiliano naye bila yule aliyokuintroduce kujua. It's a big, big mistake utaifanya kwenye maisha yako. Na wengi wanafanyaga kwa kujaribisha, kwa atakuchukua atakuexpose. Na atasema kabisa, ah, bwana Mbarak bwana ni health coach bwana. Kama mna opportunity yote unaweza ukamuita akaja kufundisha, au unaweza akakusaidia ushauri, anakutest. Kesho wanafanya initiative, sio mbaya kufanya hizo initiative. Let that person know. Mwambie sir, nakumbuka yule jamaa tukutana naye siku ile ukanitambulisha yeye, amenipigia simu tumeongea 1 2 3. Atakuwa na peace na atakufaa, ataona amefanikisha kitu. Ukienda kwa kumbypass atakuchukulia kama adui na ndio itakuwa mwisho wa kukupa fursa kwenye maisha yako. Namba 7 na ya mwisho. Always remember what made them to like you. Siku zote kumbuka kilichowafanya wakupende. Usisahau.
Kila mtu mkubwa, kila mtu muhimu unayekutana naye ambao umekuwa naye karibu, lazima kuna sababu iliyomfanya akupende. Sasa watu wengi kinachotokea ni nini? Tunapoanza kuwa karibu nao, tunasahau kilichowavutia kwetu, tunaanza kuwapa wasichokihitaji. Kwa mwisho wa siku wanatuona sisi ni irrelevant, kwa sababu kile walichokifanya kiwavutie kwetu kimepotea. So don't forget hawa watu ni nini iliwavutia kwao, ili kile uendelee kukimaximize. Haimaanishi kitakuwa ndio kitu pekee, lakini usisahau hiyo foundation. Umenielewa vizuri? Kama unaelewa vizuri, naomba ujipigie makofi. Cha tatu na cha mwisho, unajitofautishaje?
Endelea.
Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. You build your reputation. Unajitofautisha kwa kujenga sifa ya jina lako. Naomba nikukumbushe hiki kitu cha muhimu sana pia usikisahau kwenye maisha yako. Kati ya asset kubwa unaweza kumwachia mtoto wako au wewe aliyokuachia mzazi wako ni jina. Ndio maana kuna watu wakitaja jina mahali wanahudumiwa haraka, na kuna wengine wakitaja jina kuna mtu anataka kuwasikia. Jina is a big asset in life. So build your reputation. Nguvu ya jina lako ina uwezo wa kufungua milango ambayo pesa yako haina uwezo wa kufungua. Just your name. Ina uwezo wa kukupa fursa ambazo katika mazingira ya kawaida hauqualify kupata hizo fursa, lakini because of your name, ile jina lako. Ndio maana uko hapa na utakuwa mzazi, Mungu akikujalia, au tayari ni mzazi. Moja ya kitu unatakiwa warithishe watoto wako ni jina lako zuri ambalo wanaweza wakaenda nalo popote, wakasema mimi ni mtoto wa fulani, alafu wale wanawasikia wakasema aisee, kama wewe ni mtoto wa yule mtu lazima tukuhudumie. Watoto warithishi tu pesa, unawarithisha asset, unawarithisha relationships na unawarithisha jina. Hivyo ndio vitu muhimu vya kuwarithisha watoto wako: asset, relationship. Ndio maana leo unakuta hivi, ushangai mtu bilionea anaweza akaenda kuhudhuria birthday ya mtoto wa bilionea mwenzake. Unafikiri ameenda kwenye birthday party? No, no, no. It's relationship. Na wale watoto wanakuwa connected. Kwa wakikua wana access mahali ambapo wewe una access kwa sababu jina lako alikuruhusu kuwa na nini? Access. So make sure una build the value of your name. Sio kwa nasafiri kwenye ndege, kama niko economy. Sasa nimekaa kule, akaja mhudumu yule kunihudumia. Kunihudumia nini? Korosho kama kawaida. Piga koshoro kule mbele wanafaidi nini, wana juisi na nini. Alipofika pale, nimefurahi sana kuona. I will come back. Kaenda karudi. Akaniambia, please, can I move you to business class? Nimelipia economy. Nikasema mimi ni nani nikataze? Ukiinuliwa inuka. Usijivunge. Nikainuka nikaenda wapi? Business class. Nikapata rights zote za business class. Lakini nini kilimfanya? It's just because of the name. Siku moja tena hivyo hivyo nimeshuka kwenye ndege, nikamwambia zawadi yako hii. Nikamwambia asante sana, unaitwa nani? Akasema nimesahau tu jina kidogo. Lakini akanitajia akaniambia kutoka Rich Aunties. Na yeye atakuwa anakumbuka nilimwambia. Nikapokea zawadi. Wale tulichokuwa tunapewa kile kimoja kimoja kule kaniwekea kwenye libasha kubwa hivi. Watu wakashangaa huyu nani? Na mimi nikasema ni mimi, au sio? Okay. So my point is build reputation of your name. Sasa types of reputation haraka haraka ambazo unaweza ukazijenga. Number one, unaweza ukajenga kitu kinaitwa capability reputation. Capability reputation maana yake Ni nguvu ya jina lako inayotokana na kitu unachoweza kukifanya. Watu wanasema ukitaka jambo fulani lifanyike, huyu ndio anaweza kulifanya. Inaitwa capability. Nikiwa nasema hivi, nataka uangalie sasa hivi una reputation gani na unataka kujenga ipi, sababu ndio assignment ulionayo hapa. Pili, inaitwa character or behavioral reputation. Yaani ukisikia kila saa watu wanasifia tabia yako na sio ujuzi wako, maana yake reputation yako iko kwenye tabia. So unajua kuna watu wasifie ujuzi, sasa unataka mtu mwaminifu? Ah, huyu jamaa mpe kazi, huyu jamaa ni mwaminifu sana. Hakuna anayeeleza anaweza kufanya kazi vizuri. Na kuna watu mko hivyo. Unataka nini? Pochi? Ah, yule ndio mwaminifu.
Character or behavior.
Ukimwagiza yule pochi ni mwaminifu. Ujue hapo maana yake reputation yako imebase kwenye nini?
Behavior.
Character au behavior. Number 3 inaitwa association reputation. People you associate with. Unaweza ukaaminiwa na jina lako likawa na nguvu kwa sababu ya watu unaoambatana nao. Umemsikia ana collection hapo. Anasema tulipiga picha kwenye graduation akaweka status.
Reputation.
Watu wakasema, wewe unamfahamu? Namfahamu na nimefanya course na nini? Ah, basi njoo utusaidie kutufundishia walimu wetu. Kama umeambatana na mwalimu na wewe ni nani? Mwalimu. Sio mfundi cherehani, mshonaji, hapana, ni mwalimu. Kwa nini? Association. Ndio maana wanaambia watu unawapenda watu wengi, lakini sio kila mtu akumpost. Wengine wachunie, waende inbox. Kwa sababu kila unaye associate naye it's a reputation for you. Number 4, corporate reputation. Corporate reputation manake in which category or in which group you belong. Tunaita corporate reputation. Wewe una belong kwenye group gani? Ndio maana mtu akiwa kule anafanya kazi si labda Vodacom, si Tigo, anafanya kazi si benki, CRDB, NMB, kule nyumbani wanamtaka, yule mjomba anafanya kazi benki. Reputation of a corporate. Sasa hiyo inakubeba sana. Hapa wako watu ambao tumefanya nao Top Team Academy ambao unajua ukirecommend mtu swala kwanza watu wanakuuliza una uhakika anaweza kudeliver? And then nawapa reputation ya the top team. Naambia huyu amequalify kwenye course yangu, is one of the best atadeliver. Na nashukuru Mungu hakuna ambaye nimempendekeza kutoka kwa top team ambaye ameniwahi kuniaibisha. Wote wamerudi na recommendation nzuri nzuri. Sasa ile ni reputation, inakupa reputation kwa sababu in which group you belong. Watu wakikuona wanasema kama yuko kwenye hii group, kama yuko kwenye hii association, na yeye lazima atakuwa na quality fulani ambazo unaweza kama mwamini nazo. Hiyo ndio tunaita reputation by a corporate association. Na ya tano ni result based reputation. Heshima au nguvu ya jina lako inayotokana na matokeo ulionayo. Matokeo ulionayo yanakubeba. Na wakati hauongei wewe, matokeo yanaongea. So finally, tumia hizi step 4 kutengeneza au kujiset yourself apart. Naomba utumie hizi step 4. Step ya kwanza, fanya kitu kinaitwa specialization.
Heshima au nguvu ya jina lako.
Fanya specialization. Specialize in a particular niche, eneo maalum unaolitaka, unaolikusudia, ulilolipanga. Specialize there. Don't be a jack of all trades and master of none. Amua kabisa, mimi nusu ya mwaka nataka nianze kuspecialize, nataka nijulikane kwenye kitu fulani. Specialists are highly paid kwenye kila field. Profesa ni mtu anayejua mambo mengi katika kitu kimoja, ndio profesa. Ndio maana wengine wanasoma chemistry, yeye ataenda kusomea mafuta ya nazi na impact yake ni nini. Hiyo ndio profesa sasa, na anakuwa na heshima, analipwa na kila unamsikia profesa amesomea kitu kidogo, lakini katika namna kubwa. You want to be a professor in your field, specialize. Number 2, baada ya kufanya specialization, fanya segmentation. Segmentation. Angalia particular group au focus ya watu ambao watakuwa ni consumer wa unachokioffer.
Za kuwa apart from crowd.
Naomba nikukumbushe, sio kila mtu anahitaji unachotaka na sio kila mtu anaweza kuwa mteja wako. Kwa naambia mara nyingi hata kwenye course za Top Team naambia, it doesn't matter how much you admire me, Kuna watu hawanikubali na kuna watu hawanipendi, na hilo jambo nimeshalikubali, halinisumbui, na wala wao pia na mimi sina habari nao. I know it. Yaani hata at this stage ambapo unaweza kusema huyu ndio role model wangu.